Orwa Ojode, and we have to.
Ni mkutano uliodhamiriwa kujadili mipango ya mazishi ya mwendazake George Saitoti na Orwa Ojode, huku duru za kuaminika zikituarifu kuwa mwendazake George Saitoti na Orwa Ojode wanatarajiwa kuzikwa ifikapo Jumamosi na Jumapili mtawalia. Hata hivyo, makamu wa rais Kalonzo Musyoka anatarajiwa kutoa tangazo rasmi Jumatano ili kueleza kuhusu mahali na mipango mingine kuhusu mazishi hayo ya kitaifa. Vilevile, kaimu mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia anashika usukani kamati ya maandalizi mengine ya wawili hao kando na michango ya serikali kwenye familia zao. Kalonzo Musyoka vilevile aliandamana na wabunge kadhaa ili kuzifariji familia za rubani Luke Oyugi na Nancy Gitwanja. Ziara hiyo ilikuwa imedhamiria kufikisha salamu za rambirambi kwa niaba ya serikali na kujihusisha katika mipango ya mazishi ya wawili hao, huku serikali ikiahidi kuzisimamia familia zao.
Sisi kama polisi tuko na nyinyi, tunajua ile kazi the late Nancy ametufanyia. Ofisa moja tulikuwa sisi tunaamini na tuna respect vilivyo.
Tunataka ujue pamoja na watoto na jamii kwamba zote tuko pamoja nanyi.
Huku hayo yakijiri, wabunge walifikisha salamu zao za rambirambi bungeni ukiwa miongoni mwa miswada kuu.
Ningetaka kutoa rambirambi zangu kwa jamii za wote waliofiwa, hasa wale tulikuwa nao ndani ya bunge.
They were leaders who had gone beyond the borders of tribe. They were leaders who had gone beyond the borders of party, of religion and region. They had become Kenyans.
Carried their work diligently, and everyone felt that the docket was very well looked after.
Wengi wao wakisema kuwa uchunguzi kamili ufanywe dhidi ya ajali hiyo katika eneo la Kibiko huko Ngong Hills. Saida Swaleh, KTN Leo.